Pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Mi nafikiri unachotaka kufanya sio kizuri, kwa sababu hizo ni kazi za wenyewe, yupo mwenyewe muhusika. Kwa hiyo sasa usifosi ukalazimisha mtu kumuua, ujue ile ni roho. Sasa ile kama ni roho, baadaye itakuja kukupelekesha, utakuja kuweweseka, utakuja kupata shida wewe. Unakaa unakurupuka kurupuka, unaona nani? Unamuona yule uliyemuua. Eh? Yaani umeniona. Umeniona. Sasa hii itakuja kuwa shida kwako.
Nimemuona nani? Na anayeua ni nani? Eh?
Daa Zuu.
Anayeua ni nani?
Na wewe si ndio unaua sasa?
Mimi ndo nataka nimuue leo leo. Afu mimi siui mambo ya kishamba, mimi nimshike nikamuue. Ninamloga. Yaani mtaona amekaa hivi ameng'atwa na jini la mbwa mwenye kichaa. Yaani namtumia jini moja linaitwa mbwa mwenye kichaa. Unajua kifo cha mtu mwenye mbwa alomng'ata mwenye kichaa?
Ukipata kichasi ndio unakaa muda unafanya hivi. Ndio hivyo. Hiyo utaniua hiyo bwana, hiyo sio nzuri.
Nitakuua, nitakuuaje?
Nani utamuua hiyo Zuu? Kiukweli kabisa mimi unajua ile damu moja. Kwa hiyo sana kwa kama nachanganyikiwa.
Sawa.
Kwa nini usiende polisi?
Tukafanya nini polisi?
Eh?
Tukafanya nini polisi?
Ukifika kule polisi unaenda unazungumza naye. Unaona bwana kwamba yule pale ameibiwa, unachukua alabi unakuja kunamkamata.
Nani?
Unajua kwa sababu yeye yuko hapa, yeye yuko hapa hapa tuna
Ili anilipe kidogo kidogo. Ili anilipe kidogo kidogo. Yaani Zunde mtu aniibie, namuona humu ndani anapita, anapumua tu na pua zake zilizokuwa pana kama bomba za maji. Nani kasema? Mimi nimeshaongea naye vizuri. Kaja hapa kanijibu vibaya mimi ati fanya unachotaka, fanya unavyoweza. Sasa mimi ndo ninafanya ninavyoweza. Ninataka huyo mtu kabla sijamloga, kabla hajafa, nihakikishe sehemu zake za siri kwanza nazipuputisha zote mpaka chini.
Asikia, mimi naomba utakapofanya hivyo mwisho wa siku ile kweli kafanya nini, mara amekufa huyo mtu. Ehe. Alafu sasa watu wanaanza kutafuta huko, wewe ashi, watu hawapatikani.
Watajua wenyewe.
Umeelewa? Kwa hiyo itaonekana moja kwa moja ni wewe.
Zunde, hii siri nimekwambia wewe. Na hili jambo mimi nafanya. Mtaona masaa mawili ya kwanza sehemu zake za siri zimepuputika. Kinachofuata ni yeye anakufa. Tunazika hapa. Sijui ni mamangu, sijui ni Daa Zuu, sijui ni nani. Mimi naloga mtu. Sitaki kuongea mambo mengi. Kwa nini niongee mambo mengi? Kwa nini niongee mambo mengi? Unaniibia milioni na nusu. Tuseme milioni, hiyo nusu tuiache.
Eh.
Mtu ananiibia mimi milioni. Tuko hapa nyumba hii tunaangaliana. Mtu ana hata huruma na jasho ya hela ya mtu. Kweli Zunde, kwa mfano ni wewe. Wewe unaweza kuniibia mie? Ndio hicho sasa alichokifanya Zuu. Yaani Zuu ni sasa na wewe. Zuu kuniibia ni sasa wewe uniibie. Wewe unaweza kuniibia?
Mimi siwezi kukubia hata siku moja.
Na Zuu angetakiwa asiniibie, bora angeniibia hata Masantula. Ni mbali, yeye kahifadhiwa tu hapa.
Au tuongee
Ananiibia? Na nani? Mimi na wewe tuongee.
na Zuu.
Mimi sitaki kuongea na mtu yoyote tena. Sitaki kuongea na mtu.
Sasa hapo nafikiri itakuwaje?
Mganga wangu ameniambia ndo anafanya mambo. Anaandaa vitu vyake, tuende kwenye tukio. Atanipa tu maelekezo mimi nifanye nini.
Nitakusindikiza.
Ananipigia simu mimi nifanye nini? Basi, siendi popote. Kwa ndo hicho my sweetheart.
Kwa yani tuandae sana.
Mwambie andae sanda. Na ikilio na nani ikihitaji hata kilio.
Lakini unajua utalia.
Nilie nini? Yaani Zuu mimi sijamzoea, mimi sijamzoea.
Mazoea umemzoea.
Na huu msiba utakuwa hatari. Huu msiba utakuwa moto.
Hautakuwa nyumbani.
Utakuwa hapa hapa, utakuwa moto.
Na msiba huu watu hawalii kwa sababu machozi hayatoki. Ni kifo cha ghafla cha kusikitisha. Unaniibia mimi pesa, alafu nakuuliza unadai unanipandishia mdomo. Ah, nani kasema? Zunde, unaenda wapi? Zunde! Wapelekee habari.
Mimi nachokitaka kujua kitu gani ambacho mmenistua kule kama mwanamke wa baa mnanivuta pembeni? Nini zumuni lenu? Kwa nini vikao viishi kama kumbikumbi mwana?
Sasa sikia kwambie, tumekutoa baa, tumekuleta restaurant kwa sababu upate chai kwanza ya moto, baadaye upate breakfast. Umeona bwana?
For free.
Ehe. Kwa kinachotakiwa hapa Zunde, nia na zumuni ni kuhusiana na hii jambo linaloendelea. Umeona bwana? Kwa sababu matatizo yamekuwa makubwa. Naonekana Zunde anapata mzigo mzito.
Yaani huo mzigo mzito kama kilo ngapi?
Kwa sababu Pili anamlaumu yeye kila wakati. Unaona bwana? Ingali jambo lishatokea, kwa cha kufanya inatakiwa na wewe utoe hela ili tumpelekee Zuu apozwe.
Sasa hapo kivipi?
Kuweka lesho, mbona unapenda kuleta ubishi ubishi saa zingine Zunde?
Alafu mbona nyinyi mnapenda kufanya mtaji wakati mnajua kabisa hela ishaisha mpaka sasa hivi hatuna hela? Alafu kitu kingine, sikiliza, sikiliza, sifanye maoni kama kobe.
Ha? Hi, huyu
Pili mpaka sasa hivi kashakuwa mbogo. Kashaenda kwa mganga na huyo mganga inasemekana anataka kuua aliyeiba pesa. Mimi mwenyewe hapa sasa hivi kiolo, roho yangu ishaanza kushuka, naogopa. Nilikopo nataka niwaite, niwatafute, niwaambie jamani sikilizeni, kila niliyempa hela tukusanye turudishe, alafu tutumie mbinu mbadala kwa sababu si anajulikana Zuu ndo anachukua hiyo hela. Tumpeni Zuu, alafu Zuu aende kama anakuomba msamaha kwamba bwana samahani wifi, samahani na kila kitu, naomba nirudishe hii hela ili jambo life. Na sisi hapa tunakuwa tuko nyuma ya Zuu.
Sikiliza wewe bwana.
Umeelewa kwamba tunaendelea kumuomba msamaha.
Sikiliza wewe bwana. Sikiliza wewe bwana. Usipende, hakuna jambo zuri, usipende kurahisisha rahisisha.
Jambo zuri lakini.
Kila kitu kae katika reli. Kwa sababu haina haja aende akaonewe mtu ambaye hajafanya tendo, umeelewa bwana? Na wakati wewe mwenyewe mhusika mkuu upo. Na swala la kurudisha hela, mimi hapa sina senti tano mbuni na nina shida zangu zingine bado.
Unahitaji hela.
Nahitaji hela nyingi sana.
Umeona?
Mbwa.
Sikiliza nyinyi nikwambie kitu kimoja. Wewe usiseme tu kwamba hela umemaliza. Hela umemaliza kivipi? Wakati hata time haijamalizika.
Ah, sasa time kwani time
Hivi nyinyi unapenda majanga endelea?
sasa sikia kwambia, unaona wewe?
Wewe muokoe mkeo.
Mimi nimekuwa mke. Sasa sikia kwambia, unaona wewe hutaki kuelewana na vijana. Unajiona mzee. Kinachotakiwa hapa itabidi tukwambie bwana, Pili aliyechukua hela ni Zunde. Mambo ya na yeye ndio.
Short and clear. Tuimwage sasa. Kwa sababu inawezekana anyanyasike mtu mwingine na wakati aliyefanya tukio yupo.
Eti yupo.
Tumekaa tunaitana tena kila mtu na ndevu zetu hapo, watu tuna ndevu zetu.
Eti
Tena sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja basi, tuliswala tuliueni kidogo. Sawa.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Mimi nitaendelea kufikiria. Liueni.
Mafikirio yataenda sasa mpaka lini?
Sasa msiseme kwamba hiyo kwa nguvu sasa alifanya tukio Zunde. Au shehe.
Kwa nini kwako maji yanatoka?
Nyie hamjala hela.
Maji yanatoka kwako.
Umeme pia hamna.
Sasa wewe mbona kwa mbishi mbishi?
Sasa shida hizi kwa nini zizidi kuendelea?
Sasa mimi siniki.
Shida za umeme na maji kwa nini ziendelee kuendelea?
Kwani tunazungumzia maji, tunazungumzia hela?
Ni moja ya maisha
Ni moja ya
Wewe ina maana hela unaenda kufanyia nini?
ambayo kwenye familia.
mimi hela. Hela ni matumizi.
Wewe unataka maji?
Maji, umeme, vyote.
Nampelekea vijifti jifti nani mke wangu nini? Ila uani sasa 20 maji kwa sababu imekatika hamna.
Nenda Bukoba.
Sasa wale wako wajisaidie mtu. Fanya hivyo tu.
Huyu bwana huyu anacheza cheza danadana katika nyaya za umeme.
Ndani patanuka.
Yaani ndo kama hivyo. Mimi nimekaa nimefikiria huko nyumbani, nimeona tu nije hapa nijue nitoe taarifa ya mwisho. Ehe, kwa sababu mimi mama, hela zangu zimeibiwa na mimi nina uchungu. Na wewe sio kwamba hujui, unajua. Lakini tangu nimekuja kukuambia, hujaja hata nyumbani kusema mwanangu unaendeleaje, hela umezipata hujazipata, umekaa kimya. Kwa hiyo unafurahia. Mimi ni hapa ninachosema hivi, nataka kumtoa mtu roho. Najua swala la kumtoa mtu roho ni gumu. Kwa hiyo nakuja kwako kama mama yangu, unipe ushauri wa mwisho tu mmoja. Ili mradi mimi nipate hela yangu. Mimi sitaki mtu anayecheza na hela zangu kabisa.
Sasa nisikilize mwana. Hebu tuliza kwanza huo mokali wa kutatalika. Hebu tuliza kwanza, sikiliza.
Wewe ulishaibiwa hela milioni. Eti milioni.
Mume wako mwenyewe ndo amekwambia hivyo. Na amesema kabisa kwamba yule Zuu mdogo wake Au siki na maswala. Sasa mimi nini? Hapo kuwa makini mwanangu.
Yule kuna cha makini au kisa kwa sababu Zuu ni mdogo wake Zunde. Kwa hiyo wanaanza kufanya hivi. Kwa hiyo wewe hapo, wewe nimekuja kuomba ushauri kama mama, inatakiwa ukae upande wangu kwa sababu ndio maana Zunde labda anasema mimi siende kwa mganga kwa sababu aliiba hiyo pesa mdogo wake. Badala na wewe unikae upande wangu niambie bwana mwanangu kaue, mwanangu kaloge, mwanangu.
Mimi unishirikisha kwenye swala la kuua mwanangu. Hivyo mtoto mbona umekuwa na roho mbaya kiasi hicho wewe? Wewe mme wako alichokiongea msikilize hicho hicho. Maana mimi sitaki tena kuingilia mambo yenu. Sitaki.
Mimi nimeibiwa bana hela yangu, mimi nimetafuta kwa kuchurushika damu.
Ah, uko ulikoenda si ndo manake? Kuna ulichokifanya.
Mbona wewe mbona nilikupa milioni, mbona usemi? Mbona ukae kwenye magazeti ukasema Pili alinipa milioni nyamani, umenyamazia kimya.
Ndio nakuuliza mwanangu, uko ulikoenda ulikuwa kazi yako chukua twende. Maana sikuelewi.
Nilikuwa naifanyia kazi. Sasa sikiliza shoga yangu, wewe ndo Mungu wa pili. Kama Mungu wa pili shoga yangu, sikiliza, nimekuja kukupa taarifa hivi, mimi nitaenda kufanya jambo pale. Sitoshikika. Na wasije wakakufuata wakwambie uongee na mimi, kwa sababu mimi kabla sijakufanya jambo nimekufuata nikakwambia 1 2 3, ila ndo kwanza huna uchungu na hela yangu.
Nasemaje? Na uchungu sana na hela yako kwa sababu roho imeniuma sana. Kwa nini ile hela wewe mwanzo kabla haijaibiwa ile hela hukuniletea mimi ile hela? Yaani hicho kina Pili, usinikumbushe mambo ya kusema hela mimi sijui nini, sina uchungu nayo. Pili, hela mimi na uchungu nayo, hela inaniuma Pili.
Wewe bora ziibiwe na watu baki, lakini najua wewe kwenye swala la hela, ukiambiwa hela hizi hapa Pili huyu hapa, unaweza ukachagua hela. Wewe unapenda hela kuliko unavyonipenda mimi. Ndio maana mimi na wewe duniani tunaishi tu aste aste, fresh fresh.
Ndio hicho. Ndio hicho, ndio hicho ulichochanganyikiwa ukaibiwa.
Na sikupi hela, bora nikazifiche makaburi ya pwani pesa zangu kuliko nikupe wewe mama yangu.
Yaani wewe unashindwa kuniamini mimi nilokutoa duniani wewe?
Nikuamini kwa kitu wewe ulishanisaidia kwa kitu gani?
Mimi ndo najua uchungu wako Pili.
Kipi? Pesa zangu uchukue uje ule na benteni wako ndugu yangu.
Unaona? Uniamini ndo maana umeibiwa.
Unaona kitu gani?
Uniamini ndo maana umeibiwa.
Asante.
Ungeniamini ungeniletea ile hela mama mwanzo kabisa kabla matatizo yote hayajatokea.
Nikuleteni jambo nikute hakuna nyumba.
Hebu nisikilize wewe. Mama, mimi nimekuja na kiasi changu kiapa, nimetoka nacho huko kudanga, nimekusanya hela mama yangu, hela zangu hizi niekee. Lakini sio wewe mtoto wewe, fisadi kiwembe wewe, unaijua hela vizuri sana. Maana umeona hela yako mimi nitaila.
Utaila ndio.
Nisipoila mimi hela yako ataila nani? Ataila nani?
Kwani usile hela za bwanako?
Na ndio maana zimeibiwa. Haya, nenda usiniletee kelele mimi.
Asante.
Maana kila ninachokwambia hapa unielewi, unataka nikwambie nini?
Na naomba niende. Utanifuata kwa jambo lako moja au la pili?
Wewe ndio utakayenifuata. Maana hapa umeshaona kituo cha polisi sasa.
Ufuati tena. Siji.
Si umepaona kituo cha polisi, utakuja tu hapa. Ala, unikaushe damu mimi. Nikusikilize wewe tu muda wote. Mtoto gani usonielewa wewe? Hizo hela ungeleta kwangu mimi ningezila. Ningekula lakini nisingemaliza. Si za mwanangu.
Yaani haya mambo yanaendelea kuwa makubwa. Na mimi mtu ambaye namuonea huruma namba moja, very so sad, ni mdogo wangu. Utajisikiaje umekufa afu kivuli chako kinatoka kinaniona mimi nalia na galagala, viatu nimetupa. Mdogo wangu amefariki, mdogo wangu amefariki. Lakini yote itakuwa kwa sababu wewe umepoteza. Unaelewa?
Sasa mimi nawezaje kupoteza jamani?
Unajua ramli na ramani zote kwenye vioo vya waganga inaonekana wewe ndio umechukua hiyo hela. Sasa mimi nataka nikusaidie.
Ha?
Nataka nikusaidie ili nikuokoe na hili tatizo. Unajua? Tutafute hela. Nitatoa mimi 500,000. Alafu yes anadai milioni 1. Nakupa 500,000. Kwenye ile 500,000 unaenda tunamlipa, unamconfess, unamwomba msamaha. Bwana samahani kwa sababu unajua nilipitiwa, mimi ni binadamu, wakati mwingine na matatizo yangu nilivyoiona nikasema niichukue kwa emergency, kuna mambo yangu niende nikamalizane nayo. Alafu nikishafanya biashara yangu huku na huku baadaye nairudisha. Kiroho safi tu, kwa sababu ile pale si yako, anakuelewa na anakusikiliza. Umeelewa? Hii nyingine nitakupa baadaye.
Yaani mimi nichukue 500,000 yako nikampe yeye nijifanye mimi tena kumuomba yule msamaha? Abadan hasila hilo swala sitoweza. Kwanza kabisa kama nilivyosema, mimi hela sijachukua. Kwa hiyo siwezi kujiingiza kwenye mkumbo wa matatizo ambao sijaufanya. Siku nyingine hapa kikipotea kitu na hapa leo hela ya watu nikiirudisha, si nitaonekana mimi ndo nimeiba ile hela. Mimi nayataka hayo. Bado hujanipa wizi wa kike. Siwezi na sitokuja kufanya mambo ya ajabu.
Mimi ni for helping. Kule kwa mganga Yaani ile sura yako imeanza kuonekana ndogo mpaka sasa hivi imejaa.
Sawa sawa. Na itatoka hapa.
Yaani imejaa kabisa. Yaani sasa hivi pua itatokeza. Kishatokeza tu kwenye kioo, unajua ndo unaondoka.
Nehe, hicho ndo ninachokisubiria mpaka sasa hivi. Mimi yani ninavyokuambia sasa hivi hapa nina confidence zote.
Na hizo confidence umenunua na nini? Kwa sababu mimi sijawahi kukuona na confidence. Sasa hapo ndio itaonekana hela hiyo.
Aha, sasa mimi so hela mimi sijaiba na nakwambia siwezi kufanya mchezo huo kwa sababu sijaiba. Haiwezekani mambo ya ajabu yanatokea alafu naambiwa mimi tangu lini mimi nikaiba hela ya mtu au nikachukua kitu cha mtu? Yaani mimi niibe hela niwe hapa sasa hivi niwe hivi. Kaka wewe unijui vizuri nadhani.
Mimi nakujua vizuri. Kipi nisichokujua wewe?
Vingi tu bado hujavijua.
Mama anaondoka kwenda mashambani ananiachia wewe.
Wewe si ndio ulikuwa unanishawishi kule kwa mama kwamba tuibe tufanye hichi tufanye kule kwa mama.
Sikujui.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Ah, sasa ndo naambia mimi sikujui.
Ndio nijui bado hujanijua vizuri.
Na kujua vizuri. Ndio maana nimekwambia mama anaenda zake kazini, ameenda shamba baba. Sisi hapa tumebaki pale wawili, tubaki mimi na wewe. Kila kitu kula nakupikia mimi. Umetaka sijui kwenda uani ni mimi, unataka kuoga ni mimi. Sasa unasemaje mimi sikujui?
Utotoni sasa hivi nimekuwa huwezi kunijua.
Utotoni, sikiliza nikwambia kitu kimoja. Wewe utakufa kibudu.
Ndio ninachokisubiri hicho, nife vizuri tu kwa sababu mimi sijachukua hela. Tuone atakufa nani.
Kubali, sikubali.
Tuone atakufa nani.
Kubali.
Maana haiwezekani mtu hujafanya kitu afu unaambiwa umefanya. Hakuna kitu kinachouma kama hicho. Yaani kama kitu hujakifanya afu unaambiwa umefanya, inatokota ndani ya nafsi.
Kwani tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi hapa?
Sijafanya wala sijaiba hiyo hela mimi. Ya nini mimi hizo hela nyingi?
Basi haujaiba. Basi haujaiba.
Sijaiba.
Basi ngoja mimi nitamua maamuzi yangu. Nitamwambia Pili huyu huwa. Na tusije tukalaumiana.
Sawa, ndo ninachokisubiri. Hata sikulaumu babangu.
Sio unakufa afu unakuja unalalamika.
Ah, sitoweza.
Goodbye.
Taenda kulalamikia huko huko juu kwa juu. Duniani tena sitoweza.
Umesikia? Masantula.
Naam.
Hapa sometimes sisi tusiwe na mchecheto sana, ni basi hapa tupeane tu moyo.
Umeona? Kwa sababu ukitaka kuangalia, hata kule kwa mganga kwa mfano ameenda kurusha kitu mbu. Umeona bwana? Kinampata Zunde mwenyewe.
Zunde mwenyewe.
Anayekufa ni Zunde mwenyewe.
Anakufa Zunde mwenyewe.
Atakayepata tabu ni yeye mwenyewe na mke wake.
Ni Zunde mwenyewe. Na mke wake ndio atapata tabu wenyewe.
Ndio atakapolia sana, mke wake ndio atapolia sana akishushwa kitu.
Mume wangu kapotea. Kumbe kisa aliiba hela afu hajasema.
Sema kwa wewe inakuhusu.
Si wewe inakuhusu? Zuu anaonekanaje hapo?
Zuu hayupo hapo. Niko naye ndani na lavyuka.
Hapo hawezi kufa.
Sema naye kufa na yeye inahitaji moyo.
Kufa sio kitu.
Unajua kufa sio kirahisi rahisi kama makalio kila mtu anayo.
Ila lazima afe. Lakini kila mtu lazima atakufa. Kama ndivyo chake imeshaandikwa hivyo, kama kaiba hela afu lazima afe, lazima atakufa tu. Kifo si ahadi.
Umeona?
Atadedi tu. Hiyo sisi haituhusu.
Hapa cha msingi tufanye mpango arudishe hela. Na sasa tukishaipata hiyo hela tunaenda bar.
Arudishe zote mwenyewe.
Bani.
Ibani. Yaani bwana tutakunywa jesie.
Tutalewa. Tutalewa.
Ndio sababu kama Masantula kuna muda unakuwa na akili katika mchanganuo.
Kwa sababu tunaipiga yote. Kwa sababu ule ni mjanja mjanja. Ukichelewa tu anaweza kaleta ujanja ujanja, ofisi fisi, unyegele nyegele hivi.
Alafu umesikia Masantula yule mwoga, kwanza yule mwoga.
Alafu aka suma kiba.
Yule mwoga lazima tu atairudisha yule yule akwambia
Baki kama anaenda anarudi, kisuma cha uoga, cha upole, cha uoga, cha upole. Kwa sababu kibona mjanja mjanja, ukisema tuache hela tumeipata tukiacha. Anaweza akatoa manyangano tena akafanya nini? Akaichukua ndani kulewa.
Sisi ni kupiga maji tu, kula bata.
Unajua kwenye pombe hata ukitumia hela zote huna habari. Kesho unajua kumbe nilikuwa na hela. Baadaye ile unajua sasa kumbe nilikuwa na hela, kumbe ushalewaga.
Oya. Tukipata hela mwanangu, call moja kwa meneja Beni.
Pombe haina virusi.
Pombe ina virusi.
Inatoka wapi?
Pombe ina virusi.
Unakunywa tu nywea kachupa ile, weka na mimi umo umo. Yote ile shalo.
Oya limeisha, tukipata hiyo hela okay, bata batani. We, Masantula.
Wewe.
Yo, wewe.
Na jambo lenyewe linanikalia sana kooni. Yaani hapa hawa jamaa kama sijawapa hela hawa wataenda kusema.
Au niamue maamuzi magumu tukose wote. Nijitoe muwanga tu nife, kisijulikane kitu chochote, yani hapa namuwahi kila mtu. Alafu anakosa hela na mimi nakosa kila kitu. Kina wale wanaume wale. Unaweza ukatulia zako. Kwa wagea hela afu akalapini. Maka wenyewe ndo analikomalia sana. Sema Zuu sasa. Yaani Zuu ndo mdogo wangu angekubali tu kwa sababu bwana sawa bro, nimekubali tuenzetu pale tukalimalize hili swala. Mimi hapa tena ku confess basi shughuli imeisha. Sababu Pili ana huruma, afu ile ni wifi yake anaelewana naye. Ila ikionekana mimi hapa ndo nimepiga huo mshindo. Ndio ile nyimbo tutaonana wabaya. Tundu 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 tundu. Hiyo. Niongee vizuri na Masantula. Nimwelekeze. Ambembeleze Zuu, alafu Zuu akubaliane na vile tunavyotaka. Lakini nimeongea naye mimi kakataa. Yaani ishi jinsi ilivyo unaweza kutokea hata kwenye nani vyombo vya habari. Jamaa mmoja amwibia mke wake ndani hela cha kiasi dola milioni 1 kama iko Marekani sasa. The one man, the stolen man of the wife, $1 million. Alafu ndo natokea msula wangu pale. Napigwa ile ya hivi ile. Itakuwaje? Kwa hivi ngoja niwape hela jamaa. Jambo hili liishe. Wenyewe wanakuambia funga midomo, unawafunga midomo na hela. Na wapiga tena kama 100 100 hivi. Hiyo nayo nzuri.
Hey. Bora nimekutana na wewe shangingi mstaafu. Shangingi mwenye vyeti vyako. Ushaiba hela tena, unajipitisha mjini. Upepo unakupita, una enjoy mwenyewe. Dada, nakuuliza kwa mara ya mwisho. Chonde chonde.
Ala ala dia yetu.
Hiyo hela nipe. Hata kama bakiza shilingi 10,000, nipe mimi Zuu nakusamehe. Nipe hela yangu dada, mara ya mwisho hii.
Hebu sikiliza bibi wewe. Yaani sipo kwenye mudi ya kuongea wala kubishana na watu ambao hawajitambui. Sijui unanielewa. Sina dhiki ya hela, sina shida ya hela, wala sijaiba hela ya mtu. Sijui unanielewa.
Aha. Aha.
Sasa mimi hiyo hela yako niibe? Ningekuwa navaa kweli hivi vijora. Hivi unanijua mimi tashtiti zangu. Yaani niibe hela hasa nivae hivi vijora. Shogangu ningejitia abaya shungili huko.
Sasa kwani mimi nilivyoiba hizo hela Kenya, mimi nilivaa nini? Nikuja nimevaa suti? Ah, ukiiba hela unakuwa mjanja. Mimi mwenyewe nimeziba na ninavaa kijora, nakaa na nywele zangu hizi hapa zimenifumuka nikiwa natega mitego yangu. Kwa hiyo na wewe umechukua hizo pesa unajidai kuishi na sisi maisha ya shida ili tukishaanza kusahau hela zangu. Daa Zuu nakwambiaje, nipe muda mchache nakwambia cha mtema kuni utakiona.
Sasa kwa kuwa wewe ni mwizi, uliiba hela za watu. Kwa hiyo nahisi kila mwanamke unayekutana naye ni mwizi kama wewe. Shogangu, watu wengine sisi independent. Sijui unanielewa. Hatuna wizi. Tuna nyota ya kutafuta na wala sio nyota ya kuiba.
Lini ukatafuta pesa wewe dada?
Independent, natafuta hela.
Where?
Natafuta hela.
Where ti where?
Huko huko unapopajua hela, lakini natafuta hela. Kwa hiyo sikiliza.
Dada, huna kibarua, huna kazi ya kudumu. Hizo pesa unatafuta wapi?
Ha?
Hey,
Sina kibarua, sina kazi ya kudumu.
bwanako hana kibarua, hana kazi. Hizo pesa unatafutia wapi?
Mwili wangu wenyewe tu biashara.
Hey, alo, kwa weusi huo.
Alolo.
Mbele uchezi, nyuma utingishi.
Huu ndo watu wanautaka, wazungu wakija wanaulilia. Hello Zuu, where are you?
Nani?
Hello Zuu, where are you?
Wati? Na masikio karibu karibu kafanya madumu, nani akutake?
Rangi hii.
Bamia ilishaiva dada. Naomba pesa yangu.
Liipue ulile.
Naomba pesa yangu.
Pesa sina, na kama unataka kufanya kitu chochote nenda kafanye.
Sawa. Nakufanya.
Yes, go.
Ndugu yangu, nakufanya. Kaka yako atakuja kulia akiwa anatambaa.
Nasubiri. Nasubiri kifanyo.
Unaona wanavyokimbia hawa?
Ndo unataka ukanifanyia kafara.
Utakuwa unakimbia nao. Wewe utakuwa huyo wa mwisho hapa.
Ndo nimempenda.
Ndio nitakachokufanya.
Aya.
Haina noma.
Najisubiri.
Nakwambiaje? Nitakachokufanya. Endelea na wigi lako kama chimama.
Ndo nasubiri.
Una kiburi wewe.
We vipi bwana?
Wewe una kiburi?
Kila mtu nahisi ni mwizi.
Wewe si una kiburi na pesa za watu.
Nacho ndio.
Yaani uiba pesa ya mtu umekauka, Zuu umekuwa mkavu kiasi hicho. Subiri.
Pili, na kuheshimu ujue. Na kuheshimu kabisa, usitake kunipanda kichwani. Shauri yako.
Bajuma.
Halo, nani?
Baba Juma.
Ameenda kupaka kucha rangi.
Ah, basi hayupo.
Yupo.
Hapa.
Akaenda kupaka kucha rangi.
Sasa mimi na tushaongea kila kitu. Umeelewa? Kwenye lile swala la hela la nyinyi kuwaongezea.
Cha jua sasa.
Kile cha juu nimelipitisha kwa sababu ile swala lote ni la kwetu. Na tuhakikishe kabisa kama likija kutokea lingine lolote, na maana tunasimama wote kwa pamoja,
Kitu
Pamoja.
kitu kimoja.
kimoja kama tuko vitani.
Kama tuko vitani. Naomba iwe siri. Kwamba Pili asije akaja kustukia hii hapa 200,000.
Paka mfukoni.
Weka mfukoni.
Paka. Mimi tayari na.
Huyu hapo tushamalizana naye. Kwa hiyo ile laki ya kwanza nimekuongeza
Na 200,000 300,000 sawa.
300,000. Na mara ya kwanza nimemuongezea vile vile. Kwa hiyo mpata 300,000, 300,000, mimi 300,000 na bonus moja kwa ajili ya kuepusha matatizo na 400,000. Hela iliyopatikana ni milioni 1.
Moja. Muona?
Msimsikilize Pili. Pili anajiongeza kuweka 5 nyingine.
Anajua overlap. Okay.
Anataka kuleta uchaga.
Sasa hapa sawa.
Sasa tumeenda vizuri sasa. Sasa tumeenda vizuri.
Sasa hapa ni ushauri wangu. Hapa twende baa. Tukawe. Tukanywe.
Fresh.
Mimi sitaki kwenda baa. Kwa sababu hela imeibiwa kwa mke wangu na hela ni ya malalamiko. Unaweza kwenda baa ukanywa bia ukajikuta umekufa. Mimi nataka nikakae nyumbani, nikae na Pili nimuone kila kitu kinachoendelea. Akimwaga dawa naenda nafuta.
Hii.
Akikoroga nikina namwaga. Hicho ninachotaka kukifanya.
Sisi tunaenda baa. Uongo mwana.
Si very fresh.
Ah, sio vizuri bwana. Anyika basi kama mnaenda fresh.
Sisi tunaenda baa.
Haina noma. Ila siri kitu kimoja.
Utoroki tu. Tuko pamoja.
Siri, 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 tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Siri, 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 tuko
Tuko pamoja. Pamoja.
Pamoja.
pamoja. Msindikize.
Tunaenda ila mimi nitaenda baa.
Oya. Sasa utajua mwenye meno moto kwa sababu taili hizi ndo naiogopa.
Tutawasiliana, tutawasiliana.
Okay, twende.
Tuze.
Tutawasiliana.
Pili kaenda wapi tena? Yaani mtu atatulia. Tunakaa kaa roho juu, roho juu tu. Yaani akiwa kashaondoka yani mtu unaweza kujikuta hata umezimia umekufa. Afu sasa na mtindo yani akiondoka simu yake analock. Hiyo inakuwaje? Mapepe, mapepe daze ni mawange dunia huyo anakuja. Unaenda? Unaenda wapi?
Sasa ulichokuwa unabisha kitu gani?
Niko nabisha nini?
Ulichokuwa unabisha kitu gani baba ulipokuwa mkavu? Eh?
Jamani.
Asa ngoja nikwambie. Nimetoka kwa mganga.
Nini mganga akasemaje?
Mguu wangu huu nimeutoa kwa mganga.
Kasemaje mganga?
Mganga kasema alonibia mtu wangu wa karibu sana.
Uwe.
KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. KITIMTIM mama, oh, KITIMTIM mama, KITIMTIM mama, oh, ah, KITIMTIM mama, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. KITIMTIM, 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 KITIMTIM.